Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na mafunzo maalumu ya ibada ya hija, yani chuo cha hija, na bado tupo katika arkanu alhajj, nguzo za hija. Baada ya kumaliza nguzo ya kwanza, nayo ni ihram, na leo ndio tunaanza nguzo ya pili, nayo ni uquf, aluqufu bi Arafa, yani kusimama Arafa au kisimamo cha Arafa. Ndugu zangu Waislamu, tufahamu kwamba Arafa ni al-yawm at-tasi' min Dhul-Hijja. Arafa ni siku ya 9 mwezi 9 wa mfungo 3. Waluqufu bi Arafa mashru'un bal huwa ar-rukn ath-thani min arkani al-hajj. Na kusimama au kisimamo cha Arafa kimewekewa sheria katika Uislamu, bali ni nguzo ya pili katika nguzo za hija. Waqad jaat mashru'iyatuhu wa faradhiyatuhu bil isharati ilayhi fil kitab, na imekuja kupewa sheria na kufaradhisha kwake katika hali ya ishara, kuashiriwa katika kitabu cha Allah tukufu, na vile vile imekuja wazi katika sunna ya kiqaul na kivitendo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, fa idha afadtum min arafat, mtakapoteremka na kumiminika katika viwanja vya Arafat. Inaonesha kwamba almuradi bil ifadha hapa fi ichikusudiwa katika Arafa ni uwanja wa Arafa, mtakapoelekea na kukusanyika katika kiwanja hicho cha Arafa. Ama katika sunna ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema alhajju arafatu, hija ipo katika kiwanja cha Arafa. Qalahu indama atahu nnasu, alisema maneno hayo aliyasema hayo maneno hayo pindi alipojiwa na watu, fasaluhu anil hajj, wakamuuliza kuhusu ibada hija, faajabahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biqawlihi alhajju Arafa, akawajibu Mtume Muhammad kwamba hija ni Arafa. Na bila shaka makubaliano ya wenye ilmu na vyoni wanathibitisha kwamba ala anna al-uquf bi'Arafa fardhun, kwamba kusimama kwenda ukasimama Arafa ni lazima. La hajja liman fatahu luqufu biha, hana hija kabisa kwa yule ambaye atakayepitiwa na akakosa kusimama Arafa. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ni kisimamo kitukufu chenye kuleta ujumbe mtukufu kwamba hapo ni pahala patukufu na panapaswa kuletewa dhikri na tasbihi na dua mbalimbali kama tutakavyoona katika durusu zetu za mbele biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Wa hadha wallahu a'lamu wa ahkam.